Kwamba maisha ni ukungu hutoweka panapojua ni jambo linalohalisi upweke wa Caroline Kemei, hakimu mkazi wa mahakama ya Githongo, kaunti ya Meru, uchungu wa mama baada ya kumpoteza kipenzi chake. Kwa miezi 2 sasa, Caroline alikuwa na msongo wa mawazo huku akimshtakia Mungu kwa yale yaliyotendeka. Ila hivi majuzi nyota ya jaha ikaonekana kubisha hodi humu. Brian Kapolon akamfanya mama yake kuwa mtu mbele ya watu. Amemfuta mama yake machozi kwa kumpa tabasamu tena.
When I returned back to school, mommy was still back here. Then I just saw that the only thing to do, because mommy was so down, it was just to give her good marks.
When I noted that Brian was able to score 428 marks, I was so elated. I didn't expect that because Brian had a misfortune just a month to his examination, and he was so, so down.
Licha ya uchunguzi kuendelea hasa kuhusiana na mauaji ya Maribel aliyekuwa umri wa miaka 9, Caroline angalau amepata faraja ya nafsi. Kulingana na Brian, jitihada ya ufanisi wake ilitokana na kuondokewa kwa dada yake mpendwa.
To me, Maribel is a very good guardian angel. They dedicate my 428 marks to her for being a very good guardian angel to me.
I'm so happy, and I thank God for everything. I really thank God for Brian, and I thank God for his life.
Brian ana matumaini ya kujiunga na shule ya upili wa wavulana ya Alliance ili kutimiza ndoto yake. Brian alisomea katika shule ya msingi ya Consolata, kaunti ya Meru.